Inasema ile Luka sura ya 8 mstari wa 2, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo na magonjwa wakaponywa. Kulikuwa na Mariamu Magdalena, alikuwa na pepo 7. Alikuwa na pepo 7. Wako watu leo nataka kuzungumza na wewe. Uko hapo sahi unanisikiliza, uko hapo una magonjwa, uko hapo uko na pepo, uko hapo unasumbuka na pepo, uko hapo unasumbuka na magonjwa. Biblia inasema katika Luka 8 na ule mstari wa 2, na wanawake kadha wa kadha. Unajua kwa nini walikuwa ni wanawake? Idadi kubwa shetani anayotumia kukakamata ni wengi ni wanawake. Anashikilia wengi wanawake, anakamata wengi wanawake, anabeba wengi wanawake. Unakuta wagonjwa ni wengi ni wanawake, unakuta wengi wanawake wana pepo kuliko hata wanaume. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo na magonjwa wakaponywa. Wako watu ambao uko una pepo, tena sio pepo moja. Biblia inasema Mariamu Magdalena ambaye alikuwa na pepo 7, na kila pepo alikuwa na kazi yake. Pengine pepo la ukahaba, pepo la magonjwa, pepo la kukataliwa, pepo la kutokuwa na makao. Alikuwa na pepo 7, na kila pepo alikuwa na shughuli yake katika mwili wa Mariamu Magdalena. Wako wanawake kadha wa kadha katika mji wa Katoro. Uko hapa unanisikiliza, uko kwa nyumba yako unanisikiliza, uko TikTok unanisikiliza, uko kwa Facebook unanisikiliza. Nawe pia ni mwanamke, lakini uko na pepo, tena sio pepo moja, uko na pepo 7, uko na pepo 8, uko na pepo 10, uko na pepo 20. Kila pepo na kazi yake. Wengine pepo la kukataliwa, mwingine ni pepo la kutokufanikiwa. Yaani mwanaume akishakuoa anafilisika kabisa, anarudi kuwa maskini. Kipindi hajakuoa alikuwa ni mtu wa kufanikiwa, alikuwa ni mtu wa maendeleo, lakini baada ya kukuoa wewe tayari kuna mambo yameanza kuharibika, kuna biashara zake zimeanza kuharibika, ile pesa aliyokuwa akiipata imeshindikana tena kuipata baada ya kukuoa wewe, kwa sababu uko na pepo inayosababisha mali zisambaratike, uko na pepo inayosababisha hiyo ndoa yako isifanikiwe. Biblia inasema kulikuwa na wanawake kadha wa kadha. Idadi kubwa shetani anatumia sana ni wanawake. Wanawake wanaongoza kwa kuharibu familia, kwa familia kuwa maskini au familia kuwa tajiri. Wanawake wanaweza kuwa sababisho la laana kwenye malango, la laana kwenye biashara, la laana kwenye uzao. Wanawake wanaweza pia kusababisha kuwa baraka, kuwa neema kwenye malango, kuinuliwa kwenye malango. Ndio maana adui anapenda sana wanawake, kwa sababu wamebeba kitu cha thamani. Ndio maana Biblia inaniambia na wanawake kadha wa kadha, wanawake ndio wanatabika, wanawake ndio wanazaa, wanawake ndio walezi.
Wanawake ndio watunza mali, wanawake ndio wanaozaa ili kuongezeka, wanawake ndio wanaosababisha mambo yaendelee. Ndiyo maana wanawake wengi wanakamatwa na mapepo, wanashikiliwa na maroho, kwa sababu shetani anajua wanawake wamebeba vitu vya thamani. Toka Mwanzo mpaka Ufunuo inasema yule mwanamke alikuwa na mimba na joka akaona, akaanza kufuatilia yule mtoto. Kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Anayebeba mimba ni mwanamke, mimba ya mafanikio, mimba ya utajiri, mimba ya kuinuliwa, anabeba mwanamke na kuzaa mafanikio. Ndio maana adui anapenda kushikilia wanawake.